Kwanza kabisa nianze na babu yetu ambaye tuko pamoja naye hapa leo, Mchungaji Mnala. Nimefurahi sana kumuona, na nimesikia vizuri kumuona yuko pamoja nasi katika mazingira haya. Kwa hiyo kwa nafasi hii walau kwa dakika 3 nimwombe babu yetu aje atusalimie. Karibu babu.
Katika nyumba ya wapambanaji, karibuni, njoni tupambane pamoja, njoni tulela pamoja, njoni tuponywe pamoja, karibuni.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Ninawapenda sana.
Amen, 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 amen.
Sio kidogo.
Ndio.
Ninawapenda na ninampenda mtoto wangu Mwakipesile.
Amen, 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 amen.
Sio kwamba kila kinachoendelea huwa nafuatilia kujua ni kitu gani kinafanyika.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nimekuwepo hapa nilipopata taarifa kwamba mtakuwepo Kiwira, na mimi nikaona niwepo.
Ndio. Amen, amen, amen.
Nilikusudia kuwepo tangia jana, lakini ni bahati mbaya.
Ndio. Naam.
Mimi niwashukuru sana kwa kazi ya Mungu mnayofanya.
Amen, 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 amen.
Niseme kazi tatu za Yesu kwa ufupi.
Ndio.
Kazi ya kwanza
Naam.
ni kufuta dhambi za mtu alizozitenda kabla hajaokoka.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 3 nafikiri mstari wa 25.
Ndio.
Sitapenda tusome, utasoma kwa wakati wako. Lakini kazi ya pili tunaposoma kitabu cha Tito sura ya 2, neema hii inatufundisha kukataa ubaya kama ambavyo ameimba baba yetu na kanisa zima kwa ujumla.
Ndio. Amen.
Hii kazi ya pili ndiyo tatizo kwa kanisa la sasa.
Naam.
Mtu anakuwa kama unaandika ni Tito sura ya 2 ule mstari wa 11 nafikiri na 12. Kwa hiyo hii kazi ya pili ndiyo ambayo ni tatizo kwa kanisa la sasa.
Naam.
Ni waombe kama vile ambavyo mmejitoa,
Amen.
Mungu awatie nguvu katika neema hii.
Amen.
Hii neema inayotufundisha kukataa ubaya, ndipo ambapo watu tumekwama.
Naam.
Naomba kanisa la Mungu, Mungu awatie nguvu.
Amen, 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 amen.
Kazi ya tatu ni rahisi sana, ni ya kuja kutuchukua.
Oh.
Sasa watachukuliwa wale walioshinda katika kazi ya pili, waliokubali kukataa ubaya.
Naam. Naam.
Wale ambao hawakukataa watabaki. Yesu atawachukua waliokubali fundisho hilo.
Amen.
Yesu atawachukua waliokubali fundisho hilo.
Amen.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na shukuru kwa kazi ninayoiona.
Ndio.
Nina historia fupi katika watoto wangu ambao nimewabatiza. Sasa hivi nina wachungaji kama 4 hivi.
Ndio.
Japo wengine wamepanda mpaka kwenye uaskofu.
Ndio.
Vyovyote vile walivyo, mimi ninawapenda.
Amen.
Kwa nini nawapenda? Ni kazi ya mikono yangu, nitalipwa nikifika mbinguni kama nitasimama salama.
Amen.
Kwa hiyo siko tayari kumchukia mtu yeyote ambaye Mungu alimuweka Ukoke mikononi mwangu.
Amen.
Kilichosalia ni kumuombea na kwamba amfanikishe.
Amen.
Nilikuwa na vijana wawili ambao walikuwa makini sana kipindi chake, Mwakipesile na yuko kijana mwingine huko Dar es Salaam. Yeye ni mchungaji wa TAG sasa hivi. Kwa hiyo sipati shida, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Mungu awabariki sana.
Amen, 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 amen. Asante sana. Amen. Hallelujah.